Kitu maishani kina gharama ya kulipa, lakini kushindwa maisha ni gharama kubwa zaidi.
Nitakushukuru maisha yangu.
Kila hatua ina malipo yake.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu.
Mara nyingi ni kawaida kwa binadamu kusema moyoni mwake, ningependa kuwa kama fulani siku moja. Unapoona mafanikio ya mtu, unapoona mwendelezo wa maisha yake, jinsi yanavyobadilika, kupanda viwango na kuwa bora zaidi kuliko ulivyomfahamu hapo awali, ni kawaida kutamani kujua mbinu ama namna aliyotumia ili kufanikiwa.
One of the major things that I thought in my mind is to begin something which will draw many youth to the Lord.
Mi naitwa Ice Boy, naitwa Imani Chaula Eston, ni msanii wa Bongo Flava. Nilikuwa na ndoto kubwa sana, natamani siku nifike nionane na baba, nimpe neno la pongezi, kwa sababu baba, nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui.
Ndio.
Toka nazaliwa nikiwa mdogo, mama yangu ni mchungaji, lakini sijawahi kuona vijana wako kanisani.
Aha.
Unaelewa baba? Kwa sababu inatokea vipi?
Ehe.
Unaona mtu kama mimi hivi nikienda kanisa lolote, kuna mtu anaweza kanirudisha mlangoni nikaondoka.
Eh.
Au ukienda kwa wengine walokole wanakwambia Mungu hapendi uwe hivi. Lakini nilipokuwa nikiingia pale mlangoni, yani nakutana na vijana wengi generation yangu, wengine nywele zimekaa vibaya, lakini Mungu hataki huo muonekano, Mungu anataka roho yako tu.
Ehe. Yes.
Kwa watu wengi, hata wachungaji wengi baba, hawajawahi kuwakonga vijana katika nchi hii.
Yes. Kweli. Kweli.
Yaani wewe ni mfalme wetu. Na
As far as the youth are concerned, I see that they need to be reached in the way that they can understand the gospel. For example, when you play, when you sing, when you talk like how they do, that's where they can understand what you mean. And I'm so grateful to see that the Lord has been so faithful in making me to be a tool for Him and for His kingdom.
Lakini swali linakuja, uko tayari kiasi gani kulipa gharama kiasi gani? Muda, nguvu, jasho, machozi aliyolipa ili kufika hapo alipo.
One thing I know, it's gonna be alright. Yes, it's gonna be okay. Yeah. And it's gonna be alright someday soon. Yeah. It's gonna be okay. Yeah. Hold on.
Legacy. Kuna jambo la kujifunza hapa. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jaribu usiloliweza, hali kadhalika hatakupa nguvu kubwa ikiwa huwezi kuaminika. Kumbuka, ushindi mkubwa zaidi hutokana na kushinda vita vingi zaidi maishani. Asante.
Uyapokee mafanikio yawe sehemu ya maisha yako. Kila shida iliyojitokeza na ipiga chini na kutamkia kuinuka, kupanda ngazi na kwenda mbele zaidi. Kuanzia sasa jina lako likawe heri la baraka na uliyeinuliwa. Wewe ni brand iliyotukuka katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako. Amen. Mwenyezi Mungu yu nasi hata tutakapokuona tena.